Ataweka na mlango afanya nini?
Wa kutokea.
Ili tuweze kustahimili, ili tuweze fanya nini? Kustahimili. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini nataka nikuhakikishie majaribu yapo, lakini kuna majaribu ya aina tatu. Ya aina ngapi?
Tatu.
Yapo aina tatu za majaribu. Sema amena.
Amen.
Sema amena.
Amen.
Aina tatu za nini?
Za majaribu.
Sasa inategemea ni majaribu mengine unatakiwa ujiepushe sana. Bwana asifiwe sana. Hebu sema jaribu namba moja.
Jaribu namba moja.
Wewe mwenyewe unasababisha jaribu.
Mimi
Yaani wewe wala sio Mungu na wala sio shetani. Wewe
mwenyewe.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Mfano wewe unatenda dhambi, unatenda dhambi, hutubii, huombi.
dhambi,
Biblia inasema kesheni, wewe hukeshi. Tena inasema kesheni msije mkaingia wapi?
Majaribuni.
Wewe hufungi na kuomba, wewe hukeshi, na kama unakesha unakesha kama ulivyokesha mwaka jana. Na safari hii baada ya kuongeza kipindi cha kukesha, kama ulifunga mwaka jana ulikuwa unafunga masaa 24 au kutoka asubuhi hadi jioni, hii 20 na 20 unatakiwa uongeze. Haleluya.
Amen.
Badala ya siku ya masaa 20, masaa 12, ongeza masaa 24. Sema amina.
Amen.
Ongeza wakati fulani masaa 48. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Siku mbili unaliombea kanisa. Haleluya.
Amen.
Sasa wewe uko kiwango kile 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 na uovu unakuwa, unaweza kusababisha majaribu. Sema amina.
Amen.
Huwezi kusababisha nini? Majaribu.
Majaribu.
Hebu sema namba moja.
Namba moja.
Mimi naweza kuwajaribu kwa kuingiza nini?
Mimi naweza
Milango.
Milango.
Waefeso 4 ule mstari wa Waefeso 4 ule mstari wa 27 inasema wala usimpe nafasi nani? Shetani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wala usimpe nafasi shetani. Kama umempa nafasi shetani, ni kabisa jaribu utakupata. Usimpe nafasi. Maana usifungue mlango. Usifungue mlango wa nini? Wa jaribu. Usifungue kwenye mawazo yako, usifungue kwenye moyo wako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Usifungue kwenye jamii unayoishi. Bwana asifiwe sana. Biblia inataka ukae ndani ya nani? Ya Yesu. Usitende dhambi. Halo. Halo.
Amen.
Usitende nini?
Dhambi.
Dhambi. Haya, hebu sema jaribu namba 2.
Jaribu namba 2.
Mungu anaruhusu.
Mungu
Sema Mungu anaruhusu.
Mungu anaruhusu.
Upite kwenye jaribu.
Upite kwenye jaribu.
Upende usipende.
Upende usipende.
Unakataa ukatae.
Unakataa.
Anakusukumia uingie. Haleluya. Fungua kitabu cha Petro wa kwanza sura 5 ule mstari wa 10. Petro wa kwanza sura ya 5 ule mstari wa 10. Mungu anaruhusu jaribu upite, lakini anakuwa na maana yake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anakuwa na maana yake.
Petro wa kwanza.
Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 10.
Sura ya kwanza. Petro wa kwanza Amina.
5 mstari wa 10.
Tasoma katika jina. Na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake.
Na Mungu wa neema yote Aliyewaita kuingia kwenye utukufu. Haleluya.
Amen.
Unajua aliyewaingia ili mjue mapana na marefu ya kimungu. Maana kabla hapo mlikuwa nje. Mungu wa neema aliyewaita, kumbe tunafanya kuitwa. Sema amena.
Amen.
Kuingia kwenye utukufu hujiingizi. Haleluya.
Amen.
Ni yeye lazima kutamkie. Huyo anataka aingie utukufu huo. Sema amena.
Amen.
Sasa Mungu wa neema aliyewaita kuingia kwenye utukufu anasemaje?
Na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkisha kuteswa kwa muda kidogo,
Mkisha teswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha Na kuwatia nguvu.
yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anakuita kwenye utukufu. Sema amina.
Amen.
Anakupitisha kwenda tabia hazijachongwa chongwa vizuri. Sema amina. Lazima chonge. Kwenye utukufu huenda umeingia, mkono mwingine umekuwa mrefu, lazima punguze kwanza. Kwenye utukufu ni mikono itakuwa ikae vizuri. Bwana asifiwe sana. Kwenye utukufu huenda macho yako makengeza makengeza, lazima aweke vizuri. Tengeneze vizuri. Bwana asifiwe sana. Kwenye utukufu huenda mdomo umechongoka mno, lazima uweke vizuri. Mimi niliumba hivi. Auweke vizuri mdomo wako. Sema amina. Ijapokuwa anapotengeneza panauma, panafanya nini? Panauma, lakini ili uingie kwenye utukufu inatakiwa. Sema amina.
Amina.
Amesema ukishateswa kidogo. Hebu sema ukishateswa kidogo.
Ukishateswa kidogo.
Sema kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Sema kidogo cha Mungu.
Kidogo cha Mungu.
Hey, huenda ni miaka 2 hata 3. Bado hujatoka. Maana siku moja kwa Mungu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa na siku elfu, si ndio?
Eh.
Sasa kidogo cha Mungu ni tofauti na kidogo cha mwanadamu.
Ni kweli.
Kidogo cha Mungu sasa, jamani, mbona Mungu ameniacha? Mungu anasema niko pamoja na wewe. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Jamani, si mwaliona wajenzi, si ndio? Na hapa nafikiri watujengea mafundi, si ndio?
Eh.
Si utakuta anasema leta lile tofali, si ndio? Wananyosha kamba, si ndio? Hebu sema kamba.
Kamba
Ni utakatifu.
Kamba ni
ni utakatifu.
Kwa hiyo wote wanatakiwa wakae kwenye nini?
utakatifu.
Kwenye level.
Kamba.
Kwa hiyo tofali ni mtu aliyeokoka. Sema amina. Kama ni refu, fundi anasema leta ile tofali, anakata.
Amen.
Labda analeta ni fulani, umbea mzidi, kata. Haleluya. Halafu anapitisha kwenye kamba.
Amina.
Haleluya. Unabana. Anachukua na mwingine. Bwana asifiwe sana. Huyu hasira nakata, alafu anapitisha na mwingine. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Sasa mwingine atalalamika sasa, jamani, tofali ilikuwa nzuri refu kabisa. Tumelichoma. Wewe fundi unakata kakipande hapo ndio unakafitisha. Vingine vile vilizidi umbea, uongo na nini, vilizidi vitoke virudi huko. Weka kinachotakiwa, hichi ndio kinafiti na mwenzake. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana Mungu anasema mkisha teswa kidogo, sema amen.
Amen.
Halafu anasema yeye mwenyewe atawatia nguvu. Hebu sema atawatia nguvu.
Atawatia.
Atawatia.
Maana yake katika hilo jaribu atakuwa pamoja na wewe na kuangalia. Sema amen.
Amina.
Amina.
Amesema atakuthibitisha. Hebu sema kukuthibitisha.
Kuthibitisha.
Atahakikisha unapita na unafaulu.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Ukishafaulu sasa anakupa upako, atakutia nguvu. Anakupa upako wa kutenda. Sasa umefaulu mtihani.
Amina, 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 amina.
Sema amen.
Amen.
Hebu sema mtihani ya kiroho ni lazima
Mitihani ya kiroho ni lazima
Ni lazima.
ili uthibitike.
ili uthibitike.
Sema amen.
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 Ninakuomba ndugu yangu ulioko mahali hapa, ukikuta jaribu la aina yoyote, sema amen.
Amina.
Amen.
Sema ninaingia kwenye mazoezi. Ninaingia kwenye
Kuna mazoezi.
Mazoezi.
mazoezi. Haleluya.
Amen.
Amen.
Na kocha wako ni Yesu. Kocha wako ni nani? Ni Yesu.
Yesu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Na unashinda kwa unyenyekevu. Kuna chuo kimoja kinachowafundisha watu unyenyekevu. Kuna chuo kimoja kinachowafundisha watu badala ya kushindana na watu, kinakufundisha kwamba chuo hicho ni cha kupiga magoti. Hebu sema cha kupiga magoti.
Cha kupiga magoti.
Cha kupiga magoti.
Mungu, natakiwa nifanye nini katika hili? Sema amina.
Amina.
Hebu sema majaribu ni moto.
Majaribu ni moto.
Majaribu ni moto.
Hebu soma Petro hiyo hiyo, Petro wa kwanza hiyo hiyo sura 4 mstari wa 12. Petro wa kwanza
Petro kwanza 4 mstari wa 12.
12. Petro wa kwanza 4:12.
Amina, nitasoma katika jina la Yesu. Petro kwanza 4 mstari wa 12. Nasema, wapenzi, msione kuwa ni ajabu ule msiba ulio kati yenu unawapata kama moto ili kuwajaribu.
Asema wapenzi, msione ajabu msiba. Msiba si unaumiza? Msiba si unaleta uchungu? Msiba ni sana kifo, si ndio? Ulio katikati yenu unaofanyaje?
Unawapata kama moto ili
Unawapata kama moto. Jamani, moto si unaunguza? Sema amen.
Amen.
Inawezekana kuna jaribu ambalo lilipita, uliona kama unawaka kama ukipita, unaona kama dunia nzima inakuangalia wewe mwenyewe.
Moto. Nyewe.
Sema amen.
Amina.
Amen.
Wakati hakuangalii Mungu anakuangalia katika hili. Je, unaenda kwenye chuo kinachowafundisha watu kupiga magoti? Haleluya.
Amina.
Unafanya nini? Sema amen.
Amen.
Sema amen.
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 Unaona, unaopata kama moto. Kwa majaribu mengine yanakuja kwako kama moto.
Moto.
Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Amen.
Hebu sema majaribu ya aina hiyo
Majaribu ya aina hiyo
Majaribu ya
yanakupata kama moto, na Mungu anaruhusu.
yanayopata kama moto, na Mungu anaruhusu.
na Mungu anaruhusu.
Mungu anakuwa pamoja na wewe
Mungu anakuwa pamoja na
Mungu anakuwa pamoja na wewe
ndani ya moto,
ndani ya moto,
ndani ya moto,
anakuwa pamoja na wewe.
anakuwa pamoja na
anakuwa pamoja
Yale ya unayoyaanzisha wewe
yale unayoanzisha.
yale unayoanzisha.
hawi pamoja na wewe hadi utubie.
Oh.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yale anayekupitisha anakuwa yuko pamoja na yeye na wewe. Sema amina.
Amina.
Amen.
Lakini ya kuanzisha wewe, yaani uponaji, utubie, damu ya Yesu Kristo kusafisha. Sema amina.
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 Mungu ndio aanze kusimama na wewe na kukufundisha. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kwamba kule hutaki ufanye kitu cha namna hiyo.
Hiyo.
Jamani tuko wote.
Amina.
Amina.
Jamani tuko wote.
Amina.
Kwa hiyo usijianzishie majaribu.
Hebu sasa haya ya moto, hebu tusome Isaya 43 ule mstari wa kwanza na wa pili. Isaya 43 mstari wa kwanza na wa pili.
Isaya 43 mstari wa kwanza na wa pili. Tusoma katika jina la Yesu. Lakini sasa Bwana aliyekuburuku, ee Yakobo, yeye aliyekuumba, ee Israeli, asema hivi: usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu.
Endelea.
Upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendako katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza.
Jamani, uingiapo kwenye moto hauta. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Upitapo kwenye maji hautadhurika, upitapo kwenye moto huta. Jamani, ndio maana kina Shadraka kina Meshaki, si ndio jamani? Kumbe Mungu alikuwa analia.